Uzinduzi wa soko kuu la dhahabu mkoani Geita umefanyika Machi 17, 2019 na kuhudhuriwa na mgeni rasmi mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo wabunge wa mkoa wa Geita, wakuu wa mikoa na taasisi zingine yakiwemo mabenki. Akihutubia mhadhara katika uzinduzi huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa amelitaja soko hilo la dhahabu mkoani Geita kuwa ni la aina yake na kumpongeza mkuu wa mkoa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitendo na kusema kuwa
Hakika Geita mnastahili sifa. Nilipokuja kwa mara ya mwisho niliweka jiwe la msingi wa jengo hili na nikaambiwa huko juu itakuwa ni shopping mall, kwamba watu wangekuwa naweka nguo, vyakula na nini, lakini imekuja jambo ambalo nyie mnalo la madini kwa kuanzisha soko. Tumekuta tayari na nyie mlishajenga jengo linalofanana na shughuli yenyewe. Jengo lenyewe peke yake ni dhahabu, na leo mnaingiza dhahabu huko ndani. Hongera sana wana Geita kwa mkakati huu.
Waziri ameagiza Wizara ya Madini na Tume ya Madini kushirikiana na serikali za mitaa na mkoa kutatua changamoto za wachimbaji, huku akiwataka kubandika bei ya dhahabu katika soko hilo hadharani na kusisitiza kuimarishwa kwa ulinzi na usalama katika soko hilo na wafanyabiashara kutojaribu kutorosha madini.
Na wasii wanunuzi wa madini kulitumia soko hili kikamilifu ili kuepuka udanganyifu ule unaofanywa na wale matapeli. Lakini ya nne, Tume ya Madini iratibu vizuri bei za madini ndani ya soko hili na ibandiko ya hadharani ile bei dira, kila mmoja aione anapokwenda kujadili kwa mnunuzi au anajadili huku akijua ukomo wa chini ni kiasi gani. Serikali itasimamia zoezi hili ili kuwafanya wafanyabiashara nao wananufaika vile vile. Tunaamini kabisa kwamba tatizo la dhuluma na kupunjwa hakutakuwepo tena baada ya kuwa tumetambulisha soko hili.
John Dina, rais wa shirikisho la wachimbaji madini nchini Tanzania, ameelekeza masikitiko yake kwa mabenki kutowakopesha wachimbaji wadogo, huku akilinyoshea vidole jeshi la polisi kuwatisha wachimbaji hao.
Ukienda benki, walishaaminishwa na wakoloni kwamba madini ni mali ya shetani, kwa hiyo hawatukopeshi. Tunaomba mabenki yatukopeshe, na naomba mabenki yasome alama za nyakati. Lakini kingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nipongeze TRA, wameliona hili, lakini kuna baadhi ya taasisi ambazo haziendani na wakati na kasi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu madini ni mali kama mali zingine. Kwa hiyo niombe pia mbele yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa unyenyekevu mkubwa, pia niwaombe askari wetu polisi, tunawahitaji sana, lakini wachimbaji, akikosea mchimbaji mmoja wanakamatwa zaidi ya wachimbaji 1000 kwa ajili ya kuwatisha. Kwa hiyo mimi naomba hili askari, sasa hivi ni mabadiliko, niombe kwamba wachimbaji wote walipo nchini wabadilike, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Tudogo tudogo, na hasa maeneo ya Chato kule Iparamasa, kule Mugasa, kule Matabe,
Akizungumza katika ufunguzi huo, waziri mwenye dhamana katika Wizara ya Nishati Medard Kalemani, mbunge kutoka Chato, ameiomba serikali licha ya kuwepo soko kuu la dhahabu mkoani Geita, vianzishwe visoko vidogo katika viunga ambavyo dhahabu huchimbwa.
Iparamasa na maeneo mengine ni wachimbaji. Kwa hiyo wamenituma sana, na kwa sababu Mheshimiwa Waziri ni msikivu, nadhani hili atalichukua ili soko hili kubwa sasa kuwe na masoko mengine madogo madogo, ili wachimbaji wetu wasipate dharura wanapokuwa na dhahabu katika maeneo yao ya uchimbaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa nishati ningependa nichukue nafasi hii tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais Magufuli amechukua hatua kubwa sana kuhamasisha uchimbaji lakini na kuendeleza masoko. Sisi kama serikali tunapenda tuchukue nafasi hii kwa upande wetu na kuwaomba wachimbaji wadogo kwamba nguvu alizotumia Mheshimiwa Rais ni kubwa sana. Kwanza, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa Vifaa vya uchimbaji, na hivi karibuni ametoa transformer kubwa 5 kwa ajili ya uchimbaji na uchakataji wa dhahabu, ili dhahabu iweze kuchimbwa na kusanifiwa au kuchenjiriwa hapa nchini na kuongeza thamani, ili wachimbaji wapate thamani kubwa na kuendelea kulipa kodi.
Naye mkuu wa mkoa wa Geita Engineer Robert Gabriel Luhumbi akizungumza katika ufunguzi huo mbele ya mgeni rasmi waziri mkuu, amesema mikoa yote nchini miongoni mwa mikoa ambao huchimba madini wakazi wake ni maskini. Ameahidi mkoani Geita hali hiyo haitavumilika, kwani Geita inafaa kufanana na jiji la Las Vegas.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanya utafiti, mikoa yote yenye madini ni miongoni mwa mikoa maskini Tanzania. Sehemu zote zenye madini zimekuwa ni maskini kwa sababu wananchi walionewa, walinyanyaswa, watu walichukua fedha na utajiri wakauachia mashimo, lakini Geita tumepiga marufuku. Sasa ni wakati wa kuijenga Geita mpya. Tutaendelea hili, na hata hapa tulipo, Mheshimiwa mgeni rasmi, majengo yote haya ni mapato ya ndani pamoja na fedha za migodi, na bado kazi inaendelea. Jengo hilo huko nyuma linamalizika mwezi ujao na mabati yanapauliwa, na watakaorudi ni wananchi hawa waliokuwa wanaishi kwenye vibanda vidogo vidogo, wote watarudi huku. Mwingine yote atakayejaribu kujeuza jeuza tutamshughulikia.
Nikiripoti kutoka soko kuu la uuzwaji wa madini ya dhahabu, mimi ni Kasim Limbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.